Itakuwa worse. So I have to be there for her no matter what. It doesn't matter kama tuko na watoto kama hatuna. Niko na watoto wengine already, I already have three kids.
So, why you forgetting?
So
Baisa, Aiden, and anaitwa Zarina and Kate.
Zarina. K, sasa K wa matakataka. K wa matakataka mwenye anaambiwa babake ni nice na mara ameambiwa babake sijui ni chokora mgani.
Mnanisikia?
Ni baba ya ni wewe ni baba yake.
No, I will never tolerate that kind of nonsense. Sasa nikwambie mimi hata kwa mtoto
And me, I'm pregnant, guys. If you don't know, I'm pregnant.
She's actually very pregnant right now. So Kevo, ako pregnant already, so your question will never apply. She's pregnant.
Basi hiyo ndio ilikuwa swali langu.
Sawa, swali yako ilikuwa swali poa sana lakini she's pregnant already.
Okay, thank you.
Thank you, my brother. Marisavi, who is next? Amy America, uliza swali yako.
So in America,
Acha nisifie America kidogo.
in America, do you have a question?
Nimesaidia Mkamba.
Amesaidia Mkamba.
I even guess to the Mkamba babe.
By the way, Marisavi, venye mlikuwa mnachukua Mkamba mbio mbio. Sijapenda hiyo tabia hiyo yenu. Mnaingilia ndoa za watu. Mkamba, don't let these TikTokers come here and dictate you. Eti sijui tumia Eti mwenye alikuwa anasaidia Mkamba ni Emi hapa na Emi hamjamsikia akiambia Mkamba.
Captain.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Aya, si network kama shida nini?
Ndio ametuma Rose.
Ndio huyu.
Think net ndio mbaya labda.
Mwanate hebu mu up wa. Si internet yake. Ha? Chani up. Guy, au kasi network ndio mbaya.
Ama ni network yako.
Ha?
Juu hata wewe nakuona ni kama una zoom in unatoka hivyo hivyo.
Na zoom in natoka. Na huyu bwana ameingia, I think network ya Samir. Na huyu bwana ameingia, I think network ya Samir. Moderators.
Oh, Nimerudi, nimerudi.
I think ni kasi. Your network is not good.
Nimerudi, sijui mbona inanifanyia hivyo.
Your network is not good. Hebu sima kamera uweke on tena ama Amerudi.
Unaniona?
Au kama umeona? Mbona ame bling bling hivi?
Unaniona?
Fanya hivi Samir.
Aha.
Toka amerudi. Mnamuona guys? Hebu toka kwa TikTok kabisa urudi.
Tunakuona babe.
Mimi naonekana vizuri. Mimi niko sawa.
Aya, sasa tunakuona sasa.
Yeah. Naonekana vizuri sana.
Au kama muona?
Yeah. Inaonekana vizuri sana.
Auka.
Captain, sasa namuona. So,
Wa? Ahmed.
Captain, unanisikia?
Nakusikia.
Oh, good, better. So, niko na two questions. Number one,
Yes.
Pale nilikuwa hapo ukasema una regret ku date Mama K, whatever happened happened. Tena ameanguka.
Network yake sio poa. Network yake nini yake? Hebu mnaenda pandisha mtu mmoja tuone kama ataikaa. Tuone kama ni network yake ama yangu. Alafu pia ako na warning.
Account yake iko na warning.
Amepewa warning I think juu ya pombe.
Oh, ndio maana labda ameanguka.
Na niko na warning ya kukunywa pombe because I'm checking above 18. Kuna mtu ameniangusha. Sasa niliangushwa, kuna mtu mwenye ameniangusha.
Okay.
Moderators, please.
Kuna mtu aliniangusha.
So now
Hapana, si network yangu because Sasa namuona.
Kuna mtu anamwangusha.
Nani anamwangusha?
Tuendelee tu, tuendelee tu.
So Captain, nilikuwa nauliza hivi. Number one, hapa before uende Kenya ulisema wewe ulikuwa Abanos ukashtuka tu unaenda kwa harusi, kufika pale Meru apata wewe ndio bwana harusi. Have you ever apologized to your wife for those such words you said hiyo wakati kuhusu wewe ulikuwa mlevi?
She also said a lot of bad things about me. Why would I apologize? Hiyo ni wakati wa vita, you say whatever you want to say. You are fighting with somebody who
Ilikuwa ukweli ama ilikuwa uongo?
Si ni uongo sasa wewe Yenye ulikuwa unasema ilikuwa ukweli.
Ilikuwa ukweli beba ama ilikuwa uongo? Ilikuwa uongo.
Okay, basi.
So kwa hivyo Captain unasema mlienda draw. Ulisema wewe ulitoka Banos ukashtuka unafanya harusi.
Unajua when you are fighting with somebody you use everything you have.
Alikuwa anasema uongo, nasema uongo, ananiwekea chumvi namwekea sukari.
Ah, yeah, you have to no.
Haya.
Kuna watu wenye wanaripoti account. Kuna watu wenye wanaripoti hii kuna watu wenye wanaripoti account yangu guys.
I think juu ya pombe. Tumeza stop pombe.
Pombe haiwezi Restrictions, unaona restrictions tuko nazo ngapi?
Hii ni soda.
Hiyo restriction tumepewa ya pombe ni sawa, ya pombe tuendelee. Ni ya pombe tu.
Consider consume as any failure can harm your yeah. Umeza tamu na kunywa tamu naweka mawe umeza jificha kwa kamera.
Watume la emojis ama uweke AI.
Ai naweza weka, siwezi weka kama tuko live already.
Unaweza weka AI ukiwa live. Above 18 ndio huwezi weka.
Unaenda wapi? Unaenda aje?
Mweke AI. Mweke AI.
Hapo kwa setting, ni kwa settings ama ni nini? Alafu na scroll chini utaona AI. Aya, Captain, swali lingine. Nimesikia hapa ukisema una regret kudate Mama K. Lakini after kutoka mtaani venye ulisikia Mama K ako na mimba, ulikuwa unajigamba hapa mimba ni yako. Have you ever regretted that one too?
Ngoja nikwambie, mimi hata si umetoa hiyo mambo si na regret kumdate. Mimi I've not said anything about regretting dating anybody. I've never regretted dating anybody. Okay? What I said is was completely different, but you are mistaking out of that. Na mimi I can never regret my kid. Na mimi sijai jigamba. Najua kujigamba ni kenye unajigamba vitu yenye sio ukweli. Me I always say what is the truth. Sasa ukisema mtoto ni wako, hiyo ni kujigamba. Babako wakati alisema amedinya mamako amemweka mimba, alikuwa anajigamba. Si ni ukweli alikuwa amemdinya ndio ukazaliwa wewe.
Okay.
Sasa kujigamba gani tena mna? Na wewe sometimes tunamuomba kanga chai zingine za uongo hapa eti oh. Kwani nilikuwa natembea nikijigamba hivi nikisema ha nini kujigamba nini? Sasa unajigambia nini? Kwani ndio mwanamke wa kwanza yenye amewekwa mimba amepata watoto? Mama, wacha nikwambie. Wacha nikwambie hivi, shida yenu ni venye mnaonanga watu wengine. Mimi watu wenye mnaona ni si mnawaabudu ama si mnawaabudia nini? Mimi kwangu hao ni matakataka. Mimi ni captain bana. Sasa nyinyi kama mnaona eti oh, is an achievement kuweka mtu kama huyo mimba, mimi kwangu is a normal thing. So to answer your question, sijaijigamba na sijasema nimeregret kudate mtu yeyote mwenye nimedate.
Na of all your past girlfriends, exes, wives, we've seen you talking about them few here, but here na like imekuwa too much. Like why Anna alone? Because we've never seen you. Like what is so unique?
Acha nikwambie mimi I've never Sijawahi muongelea.
Something special.
It's just that she's famous and she has a lot of followers. So most people want me to talk about her so that they can take advantage of me ndio aanze kuanza vita. Unaona? Unaona hata akienda atafute mwanaume aanze kudate na mwanaume, huyo mwanaume anataka
Wa amedropiwa.
Ah, hii account yake sasa I think hiyo warning yenye alipewa sasa I don't think anaweza rudi.
Umejua I think account, umejua mimi niko na account ya Kenya.
Yeah. Kama hiyo ni warnings mara mbili tatu, sasa ataambiwa haezi kuja nini, haezi kuja guest.
Ndio huyu. Ama kuna mtu anamdrop.
Either kuna mtu anamdrop Ama anadropiwa na TikTok.
Kuna mtu anamdrop.
Hebu click kama unaweza mpandisha, like kama unaweza muinvite akituma rose.
Mraneta, hebu muinvite because mimi on my side I don't know shida nini.
Ama kuja na
Hata bibi yake ndiye amemwexcept.
Mtu ananidrop guys, na siwezi kuwa hapa kama na dropiwa, siwezi kufanya kazi ya kupana.
Na nani anakudrop?
Na Malisafi
Hebu nani Ngilo? Ni nani?
Sijui nani
Malisafi, you can see, si unaweza ona ni moderator mgani mwenye anamdrop. So check moderator ni nani?
Ah, hebu acha kidogo kidogo ni go to my moderators.
Wananidrop tu kiujinga ujinga, sio mbona.
Moderator. Wacha. Aha.
You can quit you penye umequit sasa hivi you are not a moderator.
Yeah.
Yeah.
Wait, wait.
Ni mtu ananidrop guys, si eti ninaanguka mimi network yangu na huwezi drop hiyo kwa sababu ya warning ya alcohol. Hiyo pia naambia watu wasikunywe venye nakunywa.
Alafu Captain, kuna mimi hii swali nataka kuuliza. Nakumbuka hizi drama zikianza, hata ukifunguka kwa live, Steve alikupigia kwambia, "What the fuck are you doing, man? Who are you explaining yourself to?" Hadi ukamsikiza, ukamdrop, ukaangusha hiyo live. At what point did things turn around? Sasa umeanza kucharaza Steve. Is it because yeye ndiye amemove, ako anapush na Ana, or have you guys had issues before?
Wacha nikwambie mimi Steve, wacha nikwambie Steve hajai kuwa rafiki yangu na hajai kuwa adui yangu na hata sasa si adui yangu. Wewe unajua tabia za Steve. Steve is not, you can't categorize him as a man. Because tabia zake peke yake he can't even keep a secret, man.
Mbona anadrop? Ni Jill Scott anamdrop.
Eh, huyo Chief Scott.
Wait, ni Jill Scott guys.
And yeah.
Wacha nimtoe.
Haezi hata, wacha nikwambie Scoff. Steve Nice cannot even keep a secret. Not even a mere secret. Tabia za Steve Nice kila mtu anajua. Mimi Steve Nice wakati amesema ana date, anaanza kudate, sijui anataka kudate sijui Hana. I was the first person, kuna recording nikimwambia I'm wishing him all the best. Unaona? I was the one, tulikuwa live mimi, yeye, my wife na nani tena Omondi, si ndivyo? Nikamwambia I wish him all the best, I want him to be. Nikasema kwanza I'm happy because I want at least mtu mwenye ako na doa kuwe ndio stepfather wa Baby K. Unaona? So I wished him all the best. Mimi wacha nikwambie. Mimi where I differed with this motherfucker ni wakati he's coming here to tell me this, unaona hizo wakati videos zinatoka. Ati anakuja kusema eti mimi am the source of videos, eti mimi ndio natoana videos. Sio nini. Mimi sipigani na yeye, hata sipigani na huyo takataka. Naweza pigana na Steve Nice for what? Naweza pigana na Steve Nice. What would I gain to kupigana na Steve Nice? Eh? Na wewe kama uko na akili na unajua vizuri, if you know what I know, then utajua tu there is nothing that I am going to fight. Tunaweza pigana tu ya Steve Nice. Eh.
So are you trying to say that all along you guys have been fooling each other's friends? Because you've seen Steve akipanda guest yako hizi wakati anambia, "Hey, Samir unafanya nini? Drop hii live," na una drop. Is it?
Wacha nikwambie, Steve Nice will be the same friend that he will be to me, the same the way he has been a friend to si Steve Nice wamekuwa wakikunywa na pombe na Big Daddy for the longest. Mnawaona wanaishi in the same state, wako kwa nyumba on the same time. Do you know what Steve Nice did to Steve Nice? Alifanya kwa Big Daddy? Steve Nice will always be the same friend venye alikuwa kwa Big Daddy. He will be the same friend venye alikuwa kwa atakuwa kwako na kwangu. Mimi we have never been good the street. Mimi I don't have any close friends. My friend is my wife. Mimi hakuna mtu anaweza kuja hapa aseme that they are good friends to me. Marafiki zangu wa TikTok hapa kama Roya wangu, wewe ni you are my friend. Wewe you are my friend. Tumepigana simu chini ya TikTok tuongee.
Hata namba yako sina.
Yeah, we respect each other hapa kwa hii mtandao. It's the same thing. Steve Nice ako na namba yangu lakini mimi hakuna siku nimeimpigia. Yeye ndiye ananipigianga na ananitafuta akiniambia oh what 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 what. But mimi sinanga hiyo mambo. Mimi I don't mimi sinanga hiyo mambo sijui after sijui. Mimi my TikTok friends I treat them like TikTok friends. Tunamalizia mambo TikTok.
So are you umesema all you want ni at least baby daddy mtu mwenye ana move on na ana at least akuwe na mtu wa pesa. Steve ako na do, ni pilot. Are you okay with Steve being with Anna?
I don't have to be okay with anything, my friend.
Mimi hata date, hata mwenye kwanza mwenye alikuwa na date alikuwa anampenda. Wacha nikwambie mimi, unaona tukiwa when we were good with Hannah. Me I was yeah, hii itakuwa mimi ndio naongea. So mimi hata nilikuwa nakaanga kwa simu hapo, niko tu kwa simu nasikiza venye wanaongea na boy wake vizuri, wanaongea kila kitu. Hadi sometimes hadi wananyonga nikiwa hapo tu nasikiza venye wananyonga. Niko tu hapo nimetulia cause mimi sinanga shida guys. Sinanga shida na so na hoja nikwambie maybe hiyo siku yenye huyo jamaa atakuja kufunguka akuja waambie venye unaona hii uchika yenye mnaona hapa TikTok hii ni kutafutiana followers. Ni huyu atume Lions, huyu mwingine ampe followers. Watu wana date chini ya tent. This is too complicated for you guys to understand. Eh? Na mimi ninachuanga mambo mingi sana, lakini mimi sitaki kuja hapa tena kuanza kupea. Naona nikiongea mambo mingi hapa itakuwa mimi napigana na Mpirikimo na sitaki kuanza kupigana na Mpirikimo tena. So let's move on guys. Move on.
Yeah, so I think last question on in that segment. Now that umesema wewe una issue na Steve and all that, then is it now possible ama is it now okay umwache kumtusi ufanye shughuli zako?
Nilimtusi wapi wewe? Wenye uliuliza swali nikimtusi wapi?
Like kumcharaza Like kumcharaza hizi ma whatever whatever drama tu hizi.
Ulisikia nikimcharaza wapi?
Nice, captain. Si Mara alienda mara
No, sema tu kweli. Askofu, askofu. You are a man that I respect a lot.
And I respect you too.
Tell me A day or a time umesikia mimi nimefungua live naongea juu ya Steve Nice ama naongea juu ya Hannah. Eti nimefungua live I'm talking about them.
Maliza last week mkiwa, ilikuwa last week ama ilikuwa lini mkiwa kuna client wako akifungua kuhusu Steve, mara Steve alifanya nini nini nini, like
Ni maswali ukiulizia swali ama uuliziwe kitu
Hiyo, wait, I can explain that. I can explain that. Hiyo alisema, niliuliza Steve Nice ni shoga ama sio shoga, ndiye akasema Steve Nice alikuwa Ndio akasema Steve Nice alikuwa anatongwa na maneno.
Sasa ukiulizia swali zitajibu. Wacha nikwambie, auka. Auka.
Aya, aha.
I'm the only TikToker mwenye siwezi fungua live. Eti nimefungua live naanza kuongea juu ya maisha ya mtu. Mimi I don't, sina hiyo tabia ya kuongelea si mambo ya watu. Mimi mtu ukiniulizia swali I will answer your question. But sichai fungua live eti nianze kuongea juu ya Boskani, sijui nianze kuongea juu ya hao watu wote wenye wengine ndio wanaongeleanga maisha yangu. Mimi sina time ya kufungua live eti nianze kuongelea juu ya maisha ya mtu because my life is more interesting than anybody's life. Lakini ukiniulizia kitu yenye najua nitakwambia. Sasa Malisafi ananiulizia kama najua mimi mtu ni shoga. Si nilisema what I know. Eh? Mimi sijai fungua live niongelee juu ya takataka yoyote. Wacha nikwambie mimi, you cannot compare me to Mbilikimo, you cannot compare me to Steve Nice. They have nothing over me.
Yaani Samir, huo ni baby mama wako unaita Mbilikimo?
Si ni Mbilikimo hiyo ni china yake, si mimi nilimpea, ni Muitindi alimpea.
Na ni baby mama wako.
Penye ama namuita Cohen.
Nikuulize.
Si wanamuita
Nikuulize, the last time kuna siku akina Bansi wacha nikuulize, kuna siku akina Bansi walikuchokoza kwa life yao, alafu kuja kusema Bansi ni anauza mkundu. How do you explain that?
Si ni ukweli anauza mkundu, si mimi I'm the one who made Bansi tangu ni mtusi, si amekuwa very successful. Nikikutusi is a blessing. Hata amenunua gari juzi. Na siku hizi anajulikana. Mimi nikikutusi is a blessing. Ni ukweli, wameuza mkutu for a long time until siku yenye nilimtusi nikasema hivyo ndio amefanikiwa. Sasa hii Pansi hata unaona ameanza kung'ang'aa. Hata akifungua live ako na watu 500 600 wanamwangalia. Nikukutusi mimi ni baraka. In fact watu kuna unaona hata huyo Mbilikimo na Steve Nice wanaomba ni waongelelee ni watusi kwa sababu nikiwatusi ni baraka kwao. Nikimtusi Lion zinaweza anguka, mambo inaweza funguka, followers wanaweza fika kwa Steve Nice. Eh? Hiyo they depend on me.
Apart from that, let me ask you a question. And which at every time umetusi Mbilikimo lazima apate lion. Captain Samir, who are you?
Wacha nikwambie. Unajua kuna time yenye tulikuwa tunawapiganga 10. Wacha nikwambie mimi. Niliwaambia kwa hii TikTok. Every time you think I'm losing, I'm still winning. I can never lose on TikTok. Unaona venye hao watu wananikanyaga hapa wanasema si move on, si whatever. Every time I do anything on this TikTok, just know that even when Tumeuza nini tena?
I think juu ya hiyo pombe.
Wamesema sijui
Umejua
Ni mimi.
uko na kikombe.
tumeuza
Pombe. I'm telling her to
Uko na kikombe. Nani Ngilo?
Ni mimi nilikuwa na kikombe huku ndani.
Umeweza weka hiyo pombe yake kwa kikombe. Sio glass,
kwa grasi na hii
kwa kikombe.
Hata kuonyeshana.
Hiyo bado watanini. Kikombe.
sasa bombe
Ukikunywa unajificha.
mimi nikiingianga live yangu hata na kunywanga hadi najimwagilia ingine kutoka kwa kichwa.
Akibi.
Umoja life yako ni ya US.
Unakunywa unarudi.
Mbona wanakufanyia hivyo? Kwani hawakupendi? Watu waambie watume love emojis.
Umeona sisi tuko Kenya.
Waambie watume love emojis.
Guys, hebu tumie live emoji. So Captain, unasema wewe uko na nyota, ukitusi mtu lazima apate lion.
Mimi wacha nikwambia hata sasa hivi niongelee Steve Nice hivi nimemwongelea. Kesho ukimwamka utapata amepata 10,000 followers. Mimi I'm the master.
Aya. Aya, ulisema Steve Nice alifanya kitu kwa Big Daddy. Alifanya nini kwa Big Daddy?
Sitaki kuanza kuongelea watu. Mimi I will stay on talking about kwa sababu I am not here to make anybody popular. I'm here to talk about myself. Ask questions that pertains to me.
You and your wife.
Okay.
Your babies.
Aya. Okay, you and your wife and baby.
So Captain, at what time will you say enough is enough? Like now you're tired, you want to do you?
I'm already tired. Umeniona TikTok hapa mimi nikifanya mambo. If I wanted kusababisha hii TikTok, wacha nikwambie, if I wanted to stop TikTok for the whole of April, I could have easily done that. Mimi I'm the one person who I can decide leo usiku, hata sahii naweza decide TikTok for 24 hours, I can stop it. And nitagusa kila mahali, kila kona, kila mahali. Wacha nikwambie, hizo takataka zote zenye mnasikia zenye zinasema sijui whatever, sijui nonsense, sijui Mbilikimo, sijui Steve Nice, sijui nani, sijui hizo nonsense zote, mimi I will deal with them in less than 8 hours. Less than 8 hours, because mimi nikiamua hii TikTok na I do a shutdown. Mimi sahii nimetulia. I'm not interested. Hata siko interested na TikTok. Na ingianga TikTok maybe once in a blue moon.
For the interest of 7,000.
Zenye mimi nimeitoa za mwanamke hapa nikakuja nikaonyeshana nudes za mwanamke. Zenye captain ametoa. Tell me ni ya nani na nani ndio nilitoa?
The thing is, we have seen.
No, the thing is, you say you question me with an allegation. Now I'm questioning you with you to prove what you are getting against. Ni sana nimeonyeshana kwa TikTok.
Samir, nilisema hivi, I want you to get my question very well. Nilisema based on existing ama present evidences or east whatever it is, anytime umetoka Kenya umerudi majuu, baadaye kuna madrama za nudes za oh nini nini, like unasikia. I've not said anywhere ati anytime ukifika US una release episodes za manudes. Nimesema anytime umefika, umetoka mtaani umefika huku, mambo ikitulia hivi kidogo, manudes zinaanza kuingia huku. Ndio nimeuliza.
Okay, I think we should ask Casamir a very simple question. Captain, who is behind those nudes? Na,
I don't know. I really don't know. Hizo gani?
Eh?
Be specific, nudes gani?
Okay, let me ask you. What is the reason why lazima ukilala na mtu una record?
Kurekodi?
Eh.
Tumerekodi. Kurekodi, we love to record each other. Kwanza leo tumerekodi. Kwanza leo kwanza ya leo ukiona Malisafi you will pay.
Tuwekee moja.
So Captain, hata this time round ulirecord.
So
Kurekodi, wacha nikwambie, kurekodi is none of anybody's business. That's our private life.
Tuwekee moja.
That's what we like to do. So it does not mean anything to anybody. Sisi kurekodi
So what is the reason?
Mali safi, tuwekee moja.
Captain, what is the reason why una recording?
Tuwekee moja.
Utatubaniwa. Utabaniwa.
Kurekodi is none of your business. Why we record?
That's our private life.
The last time tuliongea ulisema una record.
Ni kama wewe Ni kama wewe nikuulizie mbona unapendaka kudinyana na bwana na bibi yako missionary Missionary badala ya kudinyana dog style.
Na tuonyeshane bibi yake. Na tuonyeshangi hiyo.
That's none of our business.
Hii interview inaenda wapi? Because mtu ana interview amejua kushinda.
Acha nikwambie mali safi. Mimi napenda sana kwanza kama leo
Usiseme hiyo kitu, tulisema no, hakuna kuongea live.
Okay, Siongei. Kama leo nimerekodi, lakini nimerekodi kwa sababu ambazo haziwezi eleweka, kwa sababu it was a good time, it was a memorable time and you only record. Unajua kamera ilikuja, the camera was made to record memorable times, eh? Unaona kamera ikutengeneza kurecord ordinary times. The camera was made to record memorable times. Na uka is a running friend, anaweza kuambia as you are running friend.
Lakini wewe unapenda kuchekesha.
It's supposed to record only memorable times. So sisi tunafuata manual ya camera. Camera, it was supposed to record memorable times ndio you remember the things that you experienced before.
So The last time ulisema kwa live the reason why una record ukitombana ni unataka kunyonga nao baadaye. So do you unanyonga na hizo video baadaye?
You are making this one sided. Watu wote wenye tunakuwa na wao, ikuwe ni mkubwa mrefu twiga, ikuwe ni mbrikimo, ikuwe ni kanono, ikuwe ni kashoti, kila mtu ana record. Si mimi peke yangu ndo na record. Kwa hata mimi kuna time anapeana game yenye hajaipewa, so lazima record for future reference. Wacha nikwambie kwanza, hao watu hao mademu wenye wako hapa wako na recording zangu mingi kuliko zenye niko nao sawa. So this is not about me, si ati mimi ndio na recording peke yangu. Mingi zimerekodiwa na watu wengine, si mimi. Mimi hata kwanza natumiwa.
Na captain, after kurecord them, mbona zinatoka nje, which should be between you two people or three? Mbona zinatoka nje?
Ni kwa sababu niko na wapenzi wengi. So mpenzi mwingine akisikia wivu anatoa kidogo, lakini wengine ilikuwa hiyo yote yenye ilitolewa last month ilikuwa ni Kiki, ni sister ya huyu mwenda wazimu mwenye ana akili. Sister yake ndiye alitoa, na siogopi kumsema ni yeye ananitafuta.
Captain, na kuonaga ukinyonga. The last video niliona ukinyonga na sitaki kumention name. Wewe ukuji ukinyonga na we unakaa hivyo vina hivyo una watch ukinyonga. So what is the purpose? Because tunasema unanyonga mkidinyana.
Si wewe you are the same person mwenye Wewe ndio the same person mwenye ulisema uliona nikiwa nimeshikilia mchuruzi nikifanya hivi.
Unaelewa? So the last time video yako nimeona
Ah, baby afanyangi.
Huyu ndiye alikuja. Sisi wewe ndio ulikuja ukasema hivyo, you are the same person you are recorded ukisema uliniona nikishika mchuruzi sio nikifanya aje. Eh?
Ah, niliona tu kidogo but ulikuwa up from here alafu ukasimama kidogo ukajificha.
Because they are there to entertain me, not I'm not the one who is supposed to entertain them, they are entertaining me.
Are you going there?
So do you pay for kunyonga?
Ni pay. Umeona nikidinyana umeona
Wewe unawalipa?
Wewe unalipa mtu mwenye mna date na yeye sasa hivi. Bibi yako unamlipa?
Na tunyongi?
Captain, are you a porn star?
Sasa kunyonga na kudinyana, unajua kunyonga ni ya watu wenye wako mbali, kudinyana ni ya watu wenye wako pamoja.
Captain.
Mimi nanyonganga na watu, mimi nanyonganga na my wife nikiwa mbali, nikiwa hapa karibu tunadinyana na yeye. Mimi sijai nyonga na mtu yenye to date.
Na tuna record.
Captain, are you guys acting porn? Are you porn stars?
Do you guys want to be bonus? Maybe we can be the best. Ai, mimi na huyu.
Kwanza tuliambiwa hatujui.
Yeah. We can be the best. Do you guys want us
Watu wanauliza, what people
Do you guys
Nikupake mate.
Do you guys want us Do you guys want us to be
It's enough. Enough.
Malisafi anaishi
bonuses?
Huh? People saying watu wanasema ati maybe unauza hizo vitu.
Mtuambie, kama mnataka guys, kama mnataka Kama mnataka, we can be anything you guys want us to be. What do you guys want us to be?
Well, we want you to be a happy marriage. Muendelee na maisha na Ngilo without kilele, mara mpono imetoka nini, vitu kama hizo.
Hamtaki series moja ya huko kwa Bono Star?
Eh?
Hamtaki hata series moja?
Anyway, Captain, tutoke kwa hiyo story ya nini?
Mbona unaeba kutoka mbona unaeba kutoka hapo? Hiyo swali ndio tunataka kubaki. Ulizia watu wako wenye wako hapa 6.8. Hamtaki hata series moja? Hata one episode?
Guys, mnataka series moja from Captain Samir and Gilo?
Ulizia.
Mnataka series moja?
Tunataka. Beba mile.
Eh? Aya, so are you willing to bring them to waletee?
Yeah, it will be 5000 by episode.
Babe tu
Kuangalia episode moja ni 15,000.
Eh.
Yeah, we have to make money out of it.
Aya, inasemekana uko na style dedi dedi ya kutombana. Unataka hizo style wapi?
Hizo nazo siwezi waambia nilitoa wapi. It's years of experience.
Eh.
Babe nimewahi kupea style gani?
Aya, ilisemekana unameza hizi dawa ya kuongeza nguvu ya kiume. Yes or no?
Baby, acha baby wangu aanze. Dawa ya kumeza kuongeza nguvu ya kiume.
Gilo, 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 ilisemekana
Babe watanirekodi hata nijifiche.
Gilo, ngoja. Gilo, ilisemekana una nani, Captain Samir anameza dawa ya kudinyana. Anameza kweli?
Amezi ni ile akikupenda ako na ile ni anataka sana.
Amesi? Eh, eh.
So hata mkulane mkimaliza anataka tu bado.
Anataka bado hajasimama.
Acha nikwambie, acha sasa acha nikwambie wenye wanasema nani niambie kwanza nani alisema eti natumianga hizo nini?
Alafu babe wanasema
Okay, your last nini ilisemekana unatumia.
ona ni kweli.
Nani?
Sitaki kusema ni nani.
Mbirikimo?
Kwani haukuona record?
Sijui mimi ni Mbirikimo ama ni nani alisema?
Ya, ni yeye alikuwa anasema hiyo story.
Mbirikimo alisema eti mimi natumia ama alisema natumia nini? Sasa kesho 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 mpandishe Ponga na Madiaba, eh?
Hizo bill sitaki kuita eh.
Umuulizie kama mimi ningetumia. Wacha nikwambie. Ya.
Yeah.
Mimi nitumie ningetumia kwake sasa hata angekuwa anatembea.
Lakini babe, hata mali safi nimuulize akiwa hapa una feeling aje?
Macho wapi?
24 hours imesimama
Najua mimi wacha nikwambie Marisa, mimi diki yangu hata nikiwa US, diki yangu imesimama 24 hours kama nimekupenda.
ikikupenda.
Mimi hata nimalize kudinyana hivi bado imesimama. Alafu mimi unajua kuna kwa dicks kuna tofauti ya kuna shower na grower. Mimi yangu ni grower. Penye unaipembeleza ndio inanona ama irefuke. Kama ikupendi
Nilimkasirisha asubuhi akaniambia unajua nitakukasirikia.
kama ikupendi kama ikupendi inaweza hata kucha 5 inches.
Nikamwambia acha inikasirikia.
Ikupende inaweza fika hata 10 inches. Na ni nono, inaingia inafunika kila mahali. So inafuata penye
Wasimamie uonye.
Eh.
kama niwaonyeshe, nisimame niwaonyeshe.
Simamisha.
Nisimame niwaonyeshe mpime inches.
Aha. Unaonyesha nini?
Nikusimamishe.
Onyesha nini?
Nikusimamishie uonyeshe.
Niwaonyeshe ndio.
Ah ah, hiyo utabaniwa.
Wapaniwe juu ya nini? Ili civic education, weka hapo civic education.
Imagine amesimamisha aonyeshe.
Mimi naweza onyesha waone, kwani ni nini?
Lakini uonyeshe.
Ni Mungu ndiye amenibariki,
Tuonyeshe hiyo sasa itakuwa interview sasa.
ni Mungu amenibariki na diki kubwa.
Eh?
So wenye wanasikia wivu wanasema ni Viagra.
Na mbona unasimama?
Eh?
Aya, Captain, wacha tuendelee.
Aha.
The last time kulikuwa na drama hapa ati ulikuwa na dinya wanawake kama tano and your man alikusikia mguu. Ni ukweli ama uongo ulisikiwa mguu ukidinyana?
Si alishika mguu kwa sababu nilikuwa nimemdinya ameumia. Sasa angenidinya nitafutia mtu mwingine supplements.
So alikusikia mguu.
Eh, ni ukweli. Si ndiye nani ndiye alisema? Sabrina ndiye alisema.
But ilikuwa ukweli ya.
Ulisikiliwa mguu ukidinya.
Sipita Kio, yeah, Sipita Kio aliwaletea hiyo dem. Alikuwa anaitwa nani baby? Sikumbuki.
Siwajui.
Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Suchu. Alikuwa anaitwa Suchu. Ilikuwa ni ukweli.
So mbona kwani haukuwa kwani ulimu kwa nini bora ulileta mwingine na alikuwa
Kwa sababu hao wanawake nilikuwa hiyo time nilikuwa na date Sabrina na Mbirikimo. Mbirikimo nikamdinya akakuwa kuma yake imeumia sana, haezi dinyana tena. Alafu Sabrina ange niesa peke yake, Kozibiki imesimama 24/7. So Mbirikimo akaleta msaidizi wake akuja kumsaidia. Yeah, so ilikuwa lakini sasa bado Mbirikimo venye ameleta msaidizi wake bado alikuwa anataka kukam. Ilikuwa tu ni group sex, ilikuwa group sex ya watu wangapi? Watu wanne. Mbirikimo ndiye alishika mguu na Sabrina, ni ukweli. Alishika.
Haki me. Eh? Ni kweli.
Yeah, so auka. Sitaki kuweka client sana because mambo itaharibika hapa. Do you have question nyingine? Okay, Captain. Bonga na Madiaba tunapea watu watano wapande guest kuuliza swali disrespectfully.
Na kuweza
Aha.
Eh?
Eh, pandisha
Can you allow watu kupandisha watu watano one person at a time?
Usilete wale wa mama.
Pandisha 10. Kwa sababu ni captain.
10.
Eh, kwa sababu
Aya, so guys, ukikuja please ask question disrespectfully. Kama unataka ask question you don't make sense, tutakudrop. So aya, moderator anza na one person, one person at a time. Sijui nipe nani moderator moja. Moderator gani ako hapa tupe moderator moja ndiye afanye hii kazi.
Hebu hata hata food.
Niende nipike. No more meow meow.
Aya, sasa
Meow meow. Okay? Okay, baby.
sasa
No more meow meow.
na mko kwani leo mko kwa nyumba mko na kelele?
Sisi
Hata nikuonyeshe vile atanifuata.
Eh.
Twende baby.
hapana, siendi kwa nyumba bibi sasa hivi.
Twende kwa nyumba.
Tuko sawa hapa, tuko sawa hapa.
Aya, so umepandisha mtu. Mimi hata life yangu.
Huyo ni nani aulizi swali hiyo sanga? Pandisha mwingine.
Kuna mtu ako kwa guest. Guys, drop moderators. I don't know why I can't pandisha mtu on my side. Wacha ebu. Guys, sijui ninunue bundles. I don't know why network ina.
Na Malisafi nakuona vizuri.
Auka.
Auka namuona vizuri.
Auka. Na siwezi pandisha mtu. Auka. Auka.
Nyawendo, Nyawendo, what's your question?
Auka.
Mali safi. Mali safi.
Nyarawendo, hi.
Hai.
Yes.
Hebu niweke moderator nikusaidie.
Do you have a question to ask?
Niweke moderator nikusaidie.
Eh?
Baba. Baby.
Niko na moderator 6 ako hapa 6 weza pandisha watu.
E, niko na question. Mbona Captain Samir anapenda kutusi anabenta kila saa kila saa?
Ehe.
Nyawendo, umesikia nikimtusi wapi?
Aya.
Eh?
Umesikia nikimtusi wapi?
Mara umuite Blick Momkora na anaitwa Hanabenta.
Mimi ndio nilimuita Mbiriki, wacha nikuulizie Nyawendo. Mimi ndio nilimuita Mbiriki Momkora.
Si umemuita saa hii?
Si hiyo nchina yake. Cohen. Mimi ndio namuitanga Cohen. Ukiona akicheza games anaitwa Cohen. Mimi ndio nilimuita Cohen. Nyawendo, wewe usiniletee homoni zako za kumwaga damu huku. Enda umwage damu pole pole utoka hapa. Mimi usiniletee hizi ujinga zako.
Haikuwa makasiriko.
Mimi nasema majina yenye yanajulikana na wewe, kama wewe unajulikana kama
Si
Aya, drop Nyarawendo.
Nyawendo.
Drop Nyara. Drop Nyarawendo.
Ai, mtu kama mimi naita mtu kwa majina yake yenye anajulikana huko TikTok. Cohen, mimi sikumuita Cohen.
ni drop hapa ni kubaya. Ni dropini tu.
Sikumuita Cohen, sikumuita Mbirikimo.
Siwezi jidrop.
Mwiti ndiye alimuita Mwiti ndiye alimuita Mbirikimo na mwingine anaitwa nani huyo anaitwa nani?
Moderator, mtu swali moja drop.
Githaiga. Githaiga akamuita Cohen. Hata mkiona akicheza games huko, si wengine wanamuita Cohen. Si mimi. Mimi namuita kwa majina yake. Hiyo majina yake ya TikTok. Guy. Msinilete.
Uliza mtu mwingine.
TikTok.
Hapa mtawezana.
Nora, mambo. Nora.
Oh, sasa Captain.
Nora, hi.
Nora, mambo, uliza swali yako Nora.
Hi. Captain, nini inaweza fanya wachane na Gilo?
Death, nikikufa nitaachana na yeye.
Okay.
Kifo, kifo tu.
Aya, hiyo ndio swali yako saa. Aya, mwingine nani? Hello, mambo.
Mimi kabisa.
Sarah, what's your question?
Mimi.
Aya, do you have a question? Ask.
Na moderator wako ni matakataka. Mbona moderator wako anaangusha watu wenye wanataka kuuliza maswali shwari?
Surely. Moderators, can you, I don't know what's wrong. Umoja mimi sioni hata mtu nani amepanda on my side. Aya. Aya, pandisha moderator, pandisha one person at a time ndio usitupe na kazi ngumu. Aya, mambo.
Niko poa, niko poa.
Do you have a question to ask?
Yeah, I have a question to Captain Sammir.
Boss wetu?
Yes.
Aha.
Oya, Captain ni aje?
Niko poa.
So there is a day ulisema huwezi saidia na Benta yet ni mama baby mama wako. So wanasemanga blood is thicker than water. So there is a time itafika mtoto atataka kujua babake. So will you be ready to do so ama?
Hiyo time ikifika, I'll be my baby's dad. Na ya baby wangu haitwi K. Hiyo K hiyo ni jina ya matakataka.
Naitwa Kaden.
Yo, that's nonsense names and nonsense terms can never apply to my kid. My kid will be my kid and they will always want this dad. Wacha nikwambie mimi watoto wangu wanaume wote wenye niko nao, they love their dad. My kids, they love me to death. So I have no fear of any form or shape. What I cannot tolerate is a empower a woman so that she can disrespect me. Unaona penye wao walikuwa wanamwambia niweke child support. Hivyo ndio nawaambia aendelee, wamsaidie Steve Nice, msaidie aniweke child support. That's what I would encourage. Na Chill Scott, nyinyi wote msaidie aniweke child support. Nonsense, matakataka. No, I'm not going to empower a woman to disrespect me anymore. Never.
Okay, thank you.
Yes, very true.
Kumbe unakuanga handsome.
Si nakuanga, I'm always handsome home and away. Wewe ndio uniangaliange vizuri.
Unaonyeshana sura yako TikTok.
Uniangaliange vizuri. Kadicha kasirika.
I'm trying to nunua bundles nione kama nitapandisha watu mimi mwenyewe nitoke kwa wifi.
Unaonyeshana sura yako TikTok, my love, okay?
Hata ukiniona TikTok hawezi nitambua nikiwa kwa mtaa. I'm too handsome for them.
Lakini ulikuja kuwa hot. Hata sasa uko hot but nakukufia kama
Aya, I think nimenunua bundles, hiyo wifi ilikuwa inani stress.
Daisy, mambo? Mmeangusha Daisy tena. Nash, Nash Pae, mambo?
My sweet potato.
Nash, mambo?
I wanna show you love.
Prophet Rogers, mambo? Prophet.
Babe.
Prophet Nash.
Babe.
Marisafi unanisikia? Marisafi unanisikia?
Nipe.
Eh, nakusikia.
Wananisikia?
Okay.
Pia uko na kiherehere baby.
Kama wakusikia unajaribu kushetia net, kusetia
Network iko sawa. Rogers, Prophet.
Prophet, mambo.
Prophet.
Captain, network yangu ni mbaya. I don't know why.
Si yako, Ni yao.
Prophet.
Ni yao. Si yako.
Si yao.
Prophet.
Si yetu.
Aya.
Kevin, mambo?
Ameanguka.
Sichaanguka baby, si ama.
Eh, I think network iko na shida hapa.
Mali safi.
Eh,
Mali safi. Unamsikia?
Yes. Eh, nakusikia.
Kielele ni bibi yako na kielele. Chill out.
Naambia moderator network ni mbaya.
Mbona ya
Kevin, mambo?
Poa sana.
Swali yako ni gani?
Uko na swali?
Mi niko na swali hivi. Captain, umekuwa ukijisifu sana na huyu, umejisifu
Saini sasa.
Tukienda kwa nyumba.
sana na huu demu wako Gilo. What if upate huyu Gilo like ile body alitoa ilimuaffect hatazaa tena mtoto, so will you allow ana akuja kuwe bibi wa pili kwa maisha yako?
But umeuliza swali mzuri, umefikiria wapi hadi huko mpaka ukauliza hiyo swali? Kevin,
Yes,
hiyo swali umefikiria hadi wapi mpaka ukauliza?
nijibu tu, imekuja tu kwa akili.
No, mimi wacha nikupende. When I married my wife, I took a vow. Najua unachukua vow kwa kanisa mbele ya Mungu. For better for worse. Sasa hiyo itakuwa worse. So I have to be there for her no matter what. It doesn't matter kama tuko na watoto kama hatuna. Niko na watoto wengine already, I already have three kids.
Four.
So
Why are you forgetting?
Sema nani?
Baisa, Aiden, and
Sarina.
Zarina and Kay.
K, sasa K wa matakataka. K wa matakataka mwenye anaambiwa babake ni nice na mara ameambiwa babake sijui ni chokora mgani.
mnanisikia?
Ni baba ya ni wewe, ni baba yake.
No, I will never tolerate that kind of nonsense. Sasa nikwambie mimi hata ukiwa mtoto wangu.
And me, I'm pregnant, guys. If you don't know, I'm pregnant.
She's actually very pregnant right now. So Kevo, ako pregnant already, so your question will never apply. She's pregnant.
Basi hiyo ndio ilikuwa swali langu.
Sawa, swali yako ilikuwa swali poa sana lakini she's pregnant already.
Okay, thank you.
Thank you, my brother. Marisavi, who is next? Amy America, uliza swali yako.
So in America,
Acha nisifie America kidogo.
do you have a question?
Unamsifia Jumi.
Nimesaidia Mkamba.
Amesaidia Mkamba.
I even guess to the Mkamba, babe.
By the way, Marisavi, venye mlikuwa mnachukua Mkamba mbio mbio. Sijapenda hiyo tabia hiyo yenu. Mnaingilia ndoa za watu.
Ah,
Mkamba, don't let these TikTokers come here and dictate you. Eti sijui tumia bibi yako.
Captain, Captain.
Mwenye alikuwa anasaidia Mkamba ni Emi hapa. Na Emi hamjamsikia akiambia Mkamba sijui agawanye pesa. Mkamba is the man of the family.
Yes.
Akiamua venye anataka kugawanya pesa ya familia na ukichua akipea Chichi 10,000 alafu Chichi amruke atoke hapo aende.
What if ape nani Chichi pesa amruke?
Chichi amekuja na mzigo. Hakuna mtu aliambia Chichi akuja na mtoto kwa hiyo marriage. He met Mkamba akiwa facho. Mkamba was a virgin. Yeye ndiye ametoa Mkamba ufacho. So he's the one who is wewe nikupate sijui tuma 10K. Anatuma nini? Na hiyo kitanda yenye analalia mtu amenunua ni Emi wa Amerika. Hizo tabia zenu mbovu mbovu za kuingilia mali za watu muache. Cause niliona ulikuwa umepandisha madwanzi, ulikuwa umepandisha vitu wa Amerika, umepandisha Magida. Magida watoto wake peke yake wanateseka huko Amerika hadi baba wa watoto alifungua GoFundMe ndio tuchangie watoto wasaidike. Atumii watoto wake pesa peke yake, yeye ni ako hapa TikTok kufurahisha watu, amelewa 24/7. Peter Kioi is the dusty of this TikTok. Hiyo ni mtu mwenye alikufa kitambo tukasahau tukashika kwa maiti kitambo pole pole. Au hatujui kama ako ni gay ama ako straight, ana tushai muona na mwanamke.
Achana na
Why you advise people who have no people mna advise Mkamba ache. Tuanzie hapo. But they are very very wrong.
Tumesikia.
Mkamba aliwaambia, wacha nikwambie Mkamba is very smart.
Tumesikia.
Kama Chichi anampenda, acha Mkamba ajenge nyumba waende wakaishi na Chichi kwa hiyo nyumba.
Kama Chichi alikuwa Qatar. Wakati alikuwa Qatar, pesa za yenye alikuwa nazo Qatar alichukua wapi? Mkamba achai muulizia mpe half of the money alikuta nao kutoka Qatar. Chichi akishika mimba Mkamba hakuwa. Mkamba is the funniest person on this platform. Kila mtu mwenye amekuja hapa ametoa pesa yake, ametoa kwa sababu ya Mkamba. Sasa mnakuja kutusi Mkamba, niliona huyo demu anaitwa Margaret anatusi Mkamba eti oh, Chichi is so beautiful for you. Sio angekupenda, she what?
Acha Chichi atoke kwa Mkamba uone vile ataona.
Wacha watakukacharasa hii. Hii ni mbaya. Wacha ndini na hii. Marisavi, don't ever be involved in that kind of nonsense again. Don't ever be involved in that kind of nonsense.
Sasa nimekusikiza.
Mkamba is the man of the house. Wacha nikwambie.
Emi America.
Wacha nikwambie, huyo dem Chichi amekuwa akiingia live hapa, nimeona akiuza viatu, watu wanamtumia do. Akiamua kule mchele ikiwa kafu, akule mchele ikiwa kafu. Sisi kama timu Mkamba tunachenga nyumba home, tunamalizia nyumba. Mtu akiamua kule mchele kavu na ametumiwa do, kwa sababu anataka kuficha do, hakuna do yenye anapewa. Hey, kama anaona Mkamba si mzuri, aende olewe na mtu mwingine, tuone kama hiyo baraka itamfuata huko. Sijui baraka, sijui ilikuja kwa sababu ya nani. Mkamba is the star of the show here. Hizo utakataka wakati alikuwa anashika mimba Mkamba hakuwa. Ametoa mtoto wetu Mkamba alikuwa
Mali safi.
Eh?
Yes.
Acha nikuulize.
Toa hii takataka inaitwa Jill Scott hapa.
Sitoki.
Toa hii takataka inaitwa Jill Scott.
Sitoki.
Mimi siwezi kaa na hii takataka kwa mtandao mmoja.
Sitoki.
Toa hii takataka inaitwa Jill Scott.
Mali safi. Acha nikuulize.
Inaulizia nini? Ah, tuko na maodoo kama Emi America hapa, watu wenye wanatuma madollars. Na Jill Scott mwenye anatuma dola 200 ndio anakuja kutuongelesha takataka. Enda huko kwa Baba Tarisha umnunulie panties. Nonsense, Jill Scott my ass. Eti Jill Scott sana anakuja kutu address hapa Jill Scott. Na just Malisafi nikwambie Jill Scott ni nani?
Unajua babe,
Jill Scott ndiye alikuwa ananunulianga
anapendana na Chichi.
Kidogo tu.
Mali safi, nini imefanyika na client?
Ngoja. Ngoja nitoe Jill Scott moderator.
Tumefika wapi?
Auka. Tunacharazwa. Na, nimesikia Kamambo amefungua live.
Who is that?
Awachana story ya Kamambo wewe Jill, Emi. Je, kama story ya Kamambo sio hapa. Kamambo sio watu wa kuongelelea hapa tafadhali.
Jill Scott, yani Jill Scott amefika mahali Jill Scott ananiangusha.
Nimemtoa moderator, nimemtoa mod. Amy, do you have a question? Tuko na topic tunafanya hapa. Do you have a question to ask Samir?
Mimi sina question kwa Samir. Thank you, Samir, for acknowledging.
Emi, niulize swali, Emi, niulize swali. Emi, wacha nikwambie.
No.
Emi, Emi, don't get tired of helping Mkamba.
Let's go to the
Unaona?
Yeah.
Mkamba, when you met Mkamba, he was ulipenda Mkamba kwa sababu he's funny, right?
Yeah.
Mkamba is funny and is authentic na you can depend on Mkamba to give you ladha in the morning. Unaona? Sasa hao watu wengine wenye wanakuja hapa kuingilia sasa, eti sijui Mkamba anafaa kupeana do, sijui afanya nini. Na Mkamba amesema hivi, nilifanya watu hawana akili hawezi muelewa. Mkamba amesema hivi, what if huyo demu ashike mimba leo aseme yes my love. Ha? Niko nayo. Amesema hivi, what if huyo demu ashike mimba leo aseme anataka kuchukuliwa maternity na akuja hapa awambie mtume doa na watu hawatumi. They don't want to reason. Huyo dem pia yeye she's there betraying Mkamba, eti Mkamba is a bad person. Ana betray Mkamba as a bad person kwa sababu Malisafi akakuja hapa akisema eti asijui mtumie 20K, sijui it was supposed to be this. No, huyo demu hako hata na mali anakaa kwa Mkamba. Just because mlisaidia Mkamba akakuwa na kwake, ako kwa Mkamba. Hapo ni kwa Mkamba. Mkamba ndiye analipa rent, Mkamba ndiye anafanya kila kitu. Na mtu akuwa hapo mnalipa rent every single day. Na hakuna mtu anafaa kupanga mtu venye anaishi kwake. Kama
Uka hadi tunacharazwa na Mkamba.
Si nimekuambia ukaniambia ninyamaze.
Mucharaze vizuri sana wewe na Uka mnafaa kucharaza vizuri sana kwa sababu you betrayed Mkamba.
Hadi Mkamba anatucharasa au?
Wawacharase vibaya sana kwa sababu why will you, wewe na askofu mzima Auka mnaenda mnaanza kusema eti sasa Mkamba anafaa kuwasikiza. Awasikiza juu ya nini? Kama Chichi amesikia hataki kukaa kwa Mkamba, atoke aende afungue life yake, afungue aanze maisha yake, tuone atafika wapi bila Mkamba, eh?
Kama apendi penye anatutiwa na Mkamba, atoke kwa Mkamba aende. Afungue live yake, aanze maisha yake, tuone atafika wapi. Hakuna mahali ataenda. Ti Kamambo. Kamambo akaa hapa, Kamambo is a friend to eh.
He's a good advisor.
He's a good advisor. Ana advise boy wetu venye hawezi gongewa na venye hawezi chukuliwa huko. Yaani somebody came from nowhere, mwanaume mmeacha mwanaume mwenzenu, mnataka ku advise, you are there for Chichi. Who is Chichi? Sisi hatukuwa tunajua Chichi before Mkamba. The only way we know Chichi is because Mkamba alidinya Chichi. Then ndio tukajua Chichi. Kama Mkamba angedinya Chichi, angedinya Anita, tungejua Anita. Eh? Sasa mnakuja kutuambia eti hapa sasa we should be the Chichi. Chichi, wacha Chichi aende adinywe na mtu mwingine tuone kama tutamjua. Nonsense. Ni ukweli, ukweli nao ikue. Mimi hapana, mimi I stand with Mkamba. Tuendelee na maswali, tuendelee na maswali, tutarudi hiyo story baadaye.
Na ni Kwambox, Kwambox.
Yeah. Hi, how are you?
Do you have a question to ask Samir?
I have something to say.
Yes, to ask. We are asking question, not to say.
If you are not asking, don't say.
Please.
You don't say.
Do you have a question?
Yeah, because you may say something that is very rude.
No, I'm not saying something rude. I want to say Samir ni mtu ako na mwelekeo, ako na stand, anasimamianga ndoa yake, anasimamia watu vile anasimamia Mkamba. Kila mtu akiamua aachwe aendelee hivyo na maisha. So I support Samir all the time. Wewe ni mwanaume. Hivyo tu.
Yeah, it's very true. Wacha nikwambie Marisavi. Mkamba leo ndio nilijua Mkamba ako na akili. Unajua nilikuwa nafikiria Mkamba eti hana akili.
Kama wapendani ni Mkamba angependa.
Mimi nilikuwa nafikiria Mkamba hana akili. Leo ndio nimeona, unajua Mkamba what he was trying to tell you ni venye nyinyi hamkuwa mnaelewa. Mkamba alikuwa anajaribu kuambia hivi. Amejaribu kuambia tangu asubuhi mna mwingi hadi ulipandisha vietu Magida. Magida mwenye ameacha watoto wake wanachangiwa hapa US. Fund, GoFundMe. Unampandisha they are advising Peter Kioi of all the people that they are advising Mkamba. Mkamba is far away out of those people. Those people are failures. They have failed in life. Wao kwa wengine wako hapa America, they have failed in life. They don't deserve to advise anybody. Tuanzie hapo. Wacha nikwambie, Mkamba, what Mkamba was trying to tell you is this. Unajua ukiwa mwanaume kama wewe penye uko mwanaume sahihi. Si wewe ndio unalipa rent ya nyumba?
Control kwa familia yako.
Si wewe ndio unalipa rent? Mambo ikienda mbaya, si wewe ndio unashughulikia?
Yeah.
Bibi yako akiwa mgonjwa, unanipigia mimi simu ama wewe ndio unashughulikia? Si wewe ndio unashughulikia?
Nashughulikia.
So Mkamba was trying to tell you this. Hizo pesa yenye mnampea sio 80K, hawezi kuja hapa sio anze kupea huyu sio 50K kwa sababu pesa ya mwanamke ni ya mwanamke, lakini pesa ya mwanaume ndio inafanya kazi kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Na wewe umeona vizuri, si ati hiyo Chichi amekaa kwa nyumba eti achai ingia TikTok. Yeye ndiye anaingianga TikTok most of the time, unampata ako TikTok 10 hours a day. Na anatumiwa pesa. Anauza viatu, Anauza viatu, anauza nguo, anauza kila kitu, so anapatanga ka kitu.
The main topic.
Akiamua kule mchele yenye iko kafu, si ati hana do, ni hata pia yeye anaficha hizo do, aende kufanyia vitu zenye anataka kufanyia.
The future use.
Kufanyia For future use.
Future use.
Si ati hana do, si hata yeye peke yake alikuja hapa akasema eti huwa anatumiwa eti pesa yenye nakuanga nayo yenye inatumianga ni hiyo 500 1000 yenye inatumiwanga. Kwani how much money do you need in a day to survive? 1000 kwa Kenya si umenunua kilo moja ya nyama?
Kilo moja.
So tuendelee na main topic, tumekuelewa, tutakuelewa tu. Thank you for that kind of advice. Mimi sitaingilia Mkamba tena. Aya, Spirit. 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 Huyu ni Spirit ya Kolo.
Kama ni hiyo wakoro basi umpe time. Kwa hiyo lazima ashuke kutoka mbinguni arudi huku chini. Hakwangi hapa on earth. Hiyo mpe time a download.
Mali Safi, ebu let me say something to Samir. Samir and Mrs. Samir, thank you. Thank you for acknowledging what I'm doing. Thank you so much.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.